Utasumbua afya yako ya akili kama ndani yako unabeba machungu kwa muda mrefu, unabeba hofu kwa muda mrefu, unabeba majuto kwa muda mrefu.
Na huu ni mwendelezo wa mafundisho ya afya ya akili iliyowahi kutolewa na Dr. Chris Mauki wa Idara ya Saikolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa watumishi wa Jeshi la Magereza.
Addicted mtoto wako. Yule baba akasikia kama kichomi, akaomba maji, akaomba kiti, akakaa kwenye kile kiti, akanywa yale maji. Ninaongea huu mwaka wa 6 yuko kwenye wheelchair. Mwaka wa 6 yuko kwenye wheelchair. Matarajio, expectation kwa mtoto wake zilikuwa kubwa sana. Namba 4, kubeba machungu na majuto na hofu kwa muda mrefu moyoni mwako. Utasumbua afya yako ya akili kama ndani yako unabeba machungu kwa muda mrefu, unabeba hofu kwa muda mrefu, unabeba majuto kwa muda mrefu. Sasa majuto yamegawanyika maeneo mawili. Kuna majuto ambayo unaweza kusema kwa watu wengine, lakini majuto mengi ni majuto asili, kwa sababu huwezi kushare kwa watu kwamba najuta kwa sababu nimefanya hivi. Lakini kuna majuto unayabeba ndani yako, na kama ulikuwa hujui, Mungu alipomdesign mwanadamu hakudesign uwezo wa moyo wako kubeba machungu. Mungu hakudesign mwanadamu hivi. Kwa hiyo utakuja kugundua kila machungu unayobeba ndani yako yanageuka kuwa ugonjwa. Kama ulikuwa hujui, kila machungu unayobeba ndani yako yanageuka kuwa nini? Ugonjwa. Na nitakuonyesha baadaye kwa picha. Kila machungu unayobeba ndani yako yanageuka kuwa ugonjwa. Kwa sababu Mungu hakudesign kubeba machungu. Mungu hakudesign kubeba machungu. Kwa hiyo jifunze kuachilia watu. Kuuziwa kupo, kuwa disappointed kupo, kusengenywa kupo, kusema kupo. Jifunze kuachilia watu ili usikae nao kwa muda. Kuna watu wanafikiri siri, wanasema mimi nikiweka hapa mimi sikuachii. Wewe unafikiri ni ujiko, unakufa alafu yule ambaye umemweka hapa anafanya nini? Maisha yake yanaendelea. Na hakuna kitu kinauma kama unayemchukia uliyemweka hapa ukiona anafanikiwa, si ndio? Wewe unatamani muone kwenye gari la ajali, unashangaa kapata mtoto wa kiume, kapata mtoto wa kike, kanunua gari. Sababu ya mwisho, kukatishwa tamaa kukubwa. Kukatishwa tamaa kukubwa. Wengi wamepata changamoto za afya ya akili kwa sababu wamekatishwa tamaa tofauti na matarajio waliokuwa nayo. Wamekatishwa tamaa na mabosi wao, wamekatishwa tamaa na watoto wao, wamekatishwa tamaa na wazazi wao. Tunaweza tukawa tunacheka hapa, lakini si wote tuna mahusiano mazuri na wazazi wetu. Kuna wengine tumewaamini wazazi wetu, wazazi wetu hawakutupenda. Kuna wengine tumeona wazazi wetu walituzaa wakaacha mama zetu, lakini wakaenda kusomesha watoto wa watu wengine, wakaoa sehemu nyingine. Kwa hiyo umekuwa so much disappointed. Na client wangu ameolewa juzi juzi, akamfuata mume wake, akamwambia, mume wangu nakupenda sana, lakini naomba nikwambie, mimi kuolewa na wewe ni kwa sababu tu ni status, natamani tu kuolewa, lakini ndani yangu picha ya mwanaume ilishaharibika siku nyingi sana. Picha ya mwanaume huku ndani yangu ishaharibika siku nyingi sana. Baba yangu mzazi aliharibu picha ya mwanaume ndani yangu. Imagine ndo ndoa yako changa, mke amekupa hiyo information. Yaani unajua kabisa unakaa na mke lakini picha yake ya mwanamke. Kwa sasa hivi tunaendelea na session kumsaidia kubadilisha mtazamo wake kwa wanaume ili aweze kukaa vizuri. So otherwise hawezi kukaa kwenye ndoa. Kwa nini? Baba alinyanyasa sana mama yake wakiona wakati wanakuwa. Disappointment. Jifunze kukabiliana na kukatishwa tamaa. Ulimwenguni tunayo ziki. Kukatishwa tamaa kupo sana. Kukatishwa tamaa na watu ambao unawapenda, watu ambao unawaamini, wale waliokupokea kazini, wakakutafutia michongo, watakukatisha tamaa somewhere. Jifunze kustahimili, otherwise afya yako ya akili itapata shida sana. Sababu za kimazingira zinazosababisha ongezeko la changamoto za afya ya akili nitazitaja kwa haraka. Moja ni machungu na maumivu ya utotoni. Kuna watu tuko watu wazima, tuna miaka 50, 60, tuko hapa 35, 40, lakini kwenye utoto wako hukupendwa, kwenye utoto wako ulibakwa, kwenye utoto wako ulinyanyaswa, kwenye utoto wako haukukubaliwa, kwenye utoto wako ulisingiziwa baadhi ya vitu. Hiyo ni
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa Katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu msingi wa kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu tena msingi wa katika kutekeleza majukumu.
katika majukumu.